Ndugu zangu wa Tanzania, so naomba mnisikilize kitu kimoja, tena mnisikilize kwa umakini sana. Nisikilizeni kwa umakini sana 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 sana. Hakuna watu wa kuikomboa nchi kama sio wananchi wenyewe. Hakuna watu watakaoleta mabadiliko kama sio wananchi wenyewe. Hakuna watu ambao wataifanya Tanzania irudi kwenye mfumo wake wa toka zamani kama sio Watanzania wenyewe. Unaona? So maandamano yanaendelea vile vile. Leo walifungia watu wote ndani, hamna kutoka, sijui nini, hakuna nini, sijui walioyapanga. Lakini kesho ratiba ni ile ile. Ratiba ni ile ile. Kesho ratiba ni ile ile. Mapema tu wote barabarani, maandamano yapo pale pale. Pia mwache kupotoshwa na baadhi ya wanachama wa UVCCM ambao wanaleta propaganda nyingi. So maandamano kesho yawepo pale pale, program ni ile ile, hamna kurudi nyuma. Hii inaitwa non-stop. Yaani ni maandamano mwanzo mwisho mfululizo. Cause yakiwa mfululizo hawawezi kuzuia watu wiki nzima ndani, hawawezi kufungia watu 2 weeks inside, haiwezekani. Kwa hiyo maandamano kesho yapo pale pale, yapo pale pale, tunaendelea pale tulipoishia. Watu wote kesho tokeni kwa wingi, maandamano yapo pale pale. Unaona? Kwa hiyo kesho wote wote tokeni nje, ratiba ni ile ile, maandamano yapo pale pale, kwa sababu ni maandamano ya amani na yenye kudai haki. Kwa hiyo watu jitokezeni, hakuna atakayedhurika, hakuna atakayepigwa, hakuna atakayeuawa. Watu jitokezeni kwa wingi, andamaneni wote mpaka pale haki itakapopatikana. Na inshallah, inshallah, hakunaga serikali yoyote inayoweza kupingana na wananchi. No, wananchi ndo serikali ya kwanza, wananchi ndo wanaojenga nchi na sio viongozi, sio watawala. Hiyo haipo, hiyo haipo kabisa. Kwa hiyo raia lazima wasikilizwe, vijana lazima wapewe kipaumbele ya kusikilizwa. Kwa hiyo kesho wote wote, kesho ni kutoka nje. Asanteni sana, tukutane kesho. Wa Dar es Salaam wote Ikulu, wa Dodoma kama kawaida location mnaijua ni bungeni, wa Arusha wote mnajua location. Kwa hiyo mikoa yote, Mbeya wote mnajua, wote tukutane pale. Asanteni.